AQIDA ya AHLU SUNNAH tufundisha hatumtegemezei shari Allah. Allah hatumtegemezei nini? Shari. Kwa sababu ile shari ambayo wewe waiona ni shari, Allah anapokupa ajua kwako wewe ni kheri, amkupa kwa hikma. Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an. Kwa hivyo ikiwa wewe waona ni shari kwa kwamba Allah ankunyang'anya, ile ni kheri kwako wewe. Allah hampi mja wake lolote isipokuwa ni kheri, hata yale maradhi. Yani Allah anapokupa ni mtihani, pengine ni kafara, akuonda, ataka kukutoa katika, yani kukusafisha uende kwake yeye hali ya kuwa huna dhambi. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ni shari, la, shukuru. Na ndio tunaambia tuwe na nini? Tushukuru. Unapokuwa ya kwamba lolote unalopewa na Mola wako lazima shukuru, usimtegemezee shari Allah, kwa kwamba leo Allah jana alikuwa ankupa, leo hakukupa, ajua ana hikma gani. Kwa hivyo lolote ambalo analopitishiwa mwanadamu ndani ya hayati yake, kwake yeye ni kheri. Jamaa, hii ndio AQIDA ya AHLU SUNNAH, wallahi ni aqida sahih, yani ya kwamba analokupitishia mwanadamu, analompitishia mwanadamu ndani ya uhai wake, kwake ni kheri. Leo Allah amkupa siha, ni kheri na ni hikma yake. Leo amkupokonya ile siha, maradhi ya kusumbua, hakufanya lile isipokuwa na hikma. Pengine urudi kwake yeye ulete toba, pengine akusafishe akikuondoa kwa maradhi yake, uwe unshukuru, huna dhambi hata moja, venda kwake salama akupokea. Hivi ndivyo hali jamani ilivyo, na tusisahau hadithi ya Mtume aliposema, ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair. Sifa nzuri iliyoje kwa mu'min, yani ya kwamba mu'min kila jambo lake ni khair. Kwa hivyo mtu anapokuwa na aqida, anapokuwa na tauhid, anapokuwa na iman, hivi ndivyo atakavyoishi. Ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair, kila jambo lake mu'min ni khairi. Asiamke usiku akaona ya kwamba mara mkono ushakwenda, hausimami tena, ushapoza, akaanza kulaumu. Sema alhamdulillah, qaddara Allahu wama shaa faal. Usiamke ukawa ile shilingi uliokuwa nayo leo huna hata ndururu, ukaanza kulalamika. La, ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair la tasal fima jara kaifa jara fakullu shay'in biqada'in wa qadar. Haya tuyasema yote, la tasal fima jara kaifa jara, usiulize lililotokea lintokea vipi, kwa nini, ilikuwaje. Fakullu shay'in biqada'in wa qadar. Ikiwa kipenzi wako uliokuwa naye antukuliwa, Allah hakukupa msiba ule isipokuwa ndani yake una kheri. Kwa hivyo mtu anapopawa shari hamtegemezei shari Allah, ile shari anayoiona kwake yeye ni shari, Allah kwake yeye amjaalia ni kheri. Tumfahamiana? Na ndio tukawekewa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sio ndio tukawekewa Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minhu. Yote haya yatamsaidia mja katika lile ambalo litakalomtokea, hasa katika masala ya mitihani. Maanake katika masala ya raha huwa la, haya yote yaja katika masala ya nini? Ya mtihani. Iman, aqida, tauhid yamjenga au yatujenga sisi. Hivi namna ndivyo ya kuishi, namna itakavyokuwa. Riziki iko wapi? Wa fi samai rizqukum wama tu'adun fawarabbi as-samai wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Hii ndio hali ilivyo, na hii ndio aqida yetu, na hivi ndivyo atakatuleleke katika aqida. Tujilee sisi wenyewe. Allahumma thabbitna ala al-aqida as-salima ila an nalqa rabbana. Sio aqida hii tuwalelee nao wake zetu, aqida hii tuwalelee nao watoto wetu, tuwajenge imani namna hivi. Wallahi utaishi katika hali ya raha, utaishi katika hali ya nini? Ya raha, ya kwamba mimi ninamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Fahuwa min jihati khalqihi lahu, asema Sheikh Fauzan, yeye katika upande wa viumbe vyake kwake yeye, yani upande Wa viumbe vya Allah kwa Allah, laisa bisharrin, si shari.